Iko wengine tena kama sisi, kama mtu kama mimi.
Na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki ameapa kuitengea fedha zaidi mamlaka ya kukabili matumizi ya pombe na dawa za kulevya nchini NACADA ili kupiga jeki vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya. Hayo yamesemwa wakati wa kongamano la washikadau wa kanda ya mashariki kukabili utengezaji, uuzaji, matumizi ya pombe haramu yanayofanyika katika chuo kikuu cha Chuka kwenye kaunti ya Tharaka Nithi. Kongamano hilo limewaleta pamoja washikadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa utawala wa serikali kuu, maafisa wakuu wa polisi, NACADA, KRA, KEBS pamoja na magavana. Mkutano huo unaongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua utajadili na kuafiki njia mwafaka za kukomesha pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya katika eneo la mashariki.
There is an ongoing crackdown on all unlicensed outlets for manufacture, distribution, and sale of illicit, of all unlicensed outlets of manufacture, distribution, and sale of alcohol. And on the question of second generation alcoholic drinks, which is a major issue, and the question of ethanol, I want to agree with the presenter from NACADA that many of the licensees who are genuinely licensed are subcontracted their production to others, and some of the ethanol that they are legitimately using under their license is being used to concoct other things that are substandard and unhealthy. Also, some of the licensees are running parallel production facilities. You have one which does the licensed stuff, and then you have another one which KRA and KEBS and ACA have no idea where that facility is. For that reason, we are going to review all the licenses involved in the manufacture, distribution, and sale of second generation alcohol in the Republic of Kenya afresh.
Na baada ya kutokuwepo kwa zaidi ya miaka miwili hatimaye